Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema za ziada kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na saa zangu leo ni katika upande wa kutafuta riziki. Mtu yoyote ambaye hajali riziki anakoichukua mlango wowote, maana yake iwe ya halali iwe ya haramu, yeye akipata riziki, akipata kitu, ima iwe pesa iwe nini, akakipata angalie uhalali wala uharamu, ukiingia kwenye mikono yake tu anachukua. Sasa upande wa riziki ndiko nakotaka kuwakumbusha leo. Yako maneno katika maneno ya hadithi al-Qudusi yanasema, waman lam yubali min ayi babin, na mtu yoyote asiyejali kupitia mlango wowote wa riziki, yaakulu min halali au harami, anakula halali haramu, manake mali ya mizulumu anakula, mali siyo aina ya riba anakula, mali siyo ya nini anakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia lam yubali lahu min ayi abwabi nari adkhalahu yawm alqiyama, Mungu pia hatojali ni mlango upi siku ya Kiyama, mlango upi wa moto siku ya Kiyama atamuingiza, na maana atamuingiza mlango wowote. Hili nimeona ipo haja ya kukumbushana, kwa sababu sisi sote tunang'ang'ania kutafuta riziki, lakini tuangalie mle tunamotafuta riziki, riziki zinazokuja kwenye mikono yetu ni za kwetu? Riziki zinazokuja kwenye mikono yetu ni halali kwetu? Au riziki zinazokuja kwenye mikono yetu zinaruhusiwa kuzitumia na tusipate madhambi? Hili ndilo ambalo nimeona tuwakumbushe. Maneno haya ni maneno ambayo nimenukuu katika kitabu chenye jumbile dogo, na maneno haya ya kwanza hapa, mwanzo wa maneno, qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu aliyakuwa ametukuka, shahidtu nafsi binafsi alla ilaha illa ana wahdi, nashuhudia mimi mwenyewe kwamba hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mimi peke yangu. Mwenyezi Mungu anajitolea ushahidi mwenyewe. Lakini la sharika li fi mulki, sina mshirika mimi katika ufalme wangu. Wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, na nushuhudia hakika ya Mtume Muhammadi ni mja wangu na ni mjumbe wangu. Akasema Mwenyezi Mungu, faman lam yarda biqadai, yoyote asiyeridhika hukumu zangu, nimeshapanga haya. Walam yasbir ala balai, na mtu yoyote asiyesubiri mitihani yangu, nikimpa mitihani hana haja ya kusubiri. Walam yashkur ala naamai, na mtu yoyote asiyeshukuru neema zangu. Watu sote sisi tunazo neema kutoka kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala. Haja yetu, nafasi yetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yoyote asiyemshukuru, asiyeshukuru neema zangu, Mungu anasema hivyo walam yaqna bil atai, na asiyekinai na kile kichache nilichompa. Kuna wakati riziki inakuja mikononi kwako ikiwe chache, inakuja hali ya kuwa imebana, lakini hiyo ndio aloitaka Mwenyezi Mungu, hiyo ndio alokuletea Mola wako, hiyo ndio alokupangia kwa siku hiyo, kwa wakati huo Mola wako, hiyo ndio ya kwako. Sasa zinaweza zikafuatana riziki ya kwako wewe ndogo, ya mwenzio nyingi, lakini wewe ukasema hizi zote za kwangu, zimeshafika hapa mimi sitoi. Sasa wewe ujali riziki inayokuja yoyote unachukua, iwe halali au haramu, utakuja kuingizwa mlango wote siku ya Kiyama katika moto bila kujali Mungu kwamba ni moto gani na mlango gani anakutosa. Kwa hivyo akasema waman lam yaqna bi'atai, na yoyote asiyekinai kwa kile kichache ninachompa, yani asiyotosheka, basi falyakruje Min tahta samai, atoke chini ya mbingu yangu, waliabude rabba siwai, na akamwabudu Mola sio mimi. Angalia Mwenyezi Mungu maneno anayosema na uzito wake haya. Yaani wewe kama hukubali au ridhiki au shukuru au subiri, wewe bwana toka kwenye mbingu yake, tena chini huko ya mbingu, nenda katika sehemu yoyote kama abudu Mungu asiyokuwa yeye. Utaweza? Uwezi. Wewe ni kiumbe ambaye umepangiwa uishi huku chini, si rahisi kwenda juu, utakwenda na nini? Ndugu zangu, tuwe makini sana kwenye riziki ambazo tunakwenda kuzichukua. Zingine zinakuwa sio zetu, zingine zinakuwa za mayatima, zingine zinakuwa za wajane, zingine zinakuwa za kina nani. Kila mmoja anategemea nani anapokea hiyo riziki, ziende kwa wenyewe. Wallahi, ukichukua ukala, muda wa kuwa sio riziki yako, si halali yako riziki hiyo, utakwenda kupata matatizo kama haya ya kutoswa mlango wote motoni. Akaendelea kusema waman asbaha hazinan ala dunia, na yoyote atakayekuwa ni mwenye kuhuzunika kwa ajili ya kukosa vitu vya dunia, fakaannama asbaha sakhitan alayya, ni kana kwamba ameamka, kana kwamba amekuwa ni mwenye kunichukia mimi. Waman shaka musibatan nazalat bihi, na yoyote mwenye kushtaki matatizo yaliyomfika kutoka kwangu, fakad shakani, hakika kanishtaki mimi, si mwingine. Hayo matatizo, mitihani, kama ni riziki ndogo, hayo yote amekuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad shakani walaysa mithli man yushka, na wala hakuwa mfano wangu yule anayekwenda kushtakiwa. Waman dakhala ala ghaniyin, na hapa tu makini, anasema na yoyote atakayekwenda kwa tajiri, kaingia kwa tajiri, na Ramadhani inakuja, watu wengine watadhalilika. Waman dakhala ala ghaniyin, na yote mwenye kwenda kwa tajiri, fatawadha lahu, akajinyenyekeza kwa yule tajiri. Lakini akajinyenyekeza kwa sababu gani? Min ajli ghinahu, kwa sababu ya ule utajiri wake. Kama kuna jambo lingine sawa, lakini kama ni kwa ajili ya ule utajiri wake, mtu akajishusha, akajidhalilisha, akajiweka chini mno, faqad dhahaba thulutha dinihi, hakika zinaondoka theluthi mbili za dini yake. Theluthi mbili za dini zinapotea kwa kwenda kujinyenyekeza, kwenda kujidhalilisha kwa tajiri kwa sababu ya ule utajiri wake. Lakini kama umekwenda kwa ajili ya mambo mengine, hamna shaka, ila kuwa makini. Aliyompa huyo ndio alokunyima wewe, aliyomtanulia huyo ndio alokubania wewe. Na wewe changamka, muombe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nenda kwa tajiri sio kwa kujishusha na kujidhalilisha. Hata kama umekwenda kukopa, nenda kamwambie, bwana, nimekuja na tatizo moja mbili tatu. Sema pale kama wewe kiumbe mbele ya kiumbe mwenzio, nimekuja nahitaji unikopeshe kama nafasi ipo. Lakini isiwe sasa moyo umeshuka mpaka unaona kwamba kama si yeye basi dunia hii huwezi kuishi. Subhanallah. Waman dakhala ala ghani, na yote atakayekwenda kwa tajiri, fatawadha lahu, akamnyenyekea, min ajli ghinahu, kwa sababu ya ule utajiri wake, faqad dhahaba thulutha dinihi, hakika theluthi mbili za dini yake zimeshaondoka. Lakini si hivyo tu, waman latama wajhahu ala mayiti, na yoyote mwenye kupiga piga uso wake kwa sababu kafiwa, kapata msiba, maiti, fakaannama akhadha rumha, ni kana kwamba amechukua mkuki, yukatilu bihi rabbahu, akapambana na Mola wake. Kwa hivyo mtu kama anapata tatizo la musiba, awe makini kusubiri, awe makini kushukuru, ajilazimishe, Ajipambanie, kwa sababu akiingia kwenye makosa ni kama vile anakwenda kupambana na Mungu wake. Mungu ndio alomuumba. Akasema tena, waman kasara udan ala qabri mayiti, na atakayevunja mti juu ya kaburi la maiti, fakaannama hadama baba alkaabati biyadi, kana kwamba ameuvunja mlango wa Kaaba kwa kutumia mkono wake, kauvunja. Napopataka ni pale pale. Waman lam yubali min ay babin yakulu min halalin au harami lam yubali llahu min ay abwabi nari yadkhalahu yauma alqiyama. Ndugu zangu, hapa ndipo nilipopakusudia. Na mtu yoyote asiyejali mlango wowote wa riziki, kupitia mlango wote, kokote inapoingia riziki, akawahi kuigusa yeye, iwe ya kwake iwe ya watu wengine, iwe ni miliki yake iwe ni halali ya watu wengine, yeye ikawa yakulu min halalin au harami, anakula halali anakula haramu, anachanganya tu, basi Mungu lam yubali lahu min ay abwabi nari yadkhalahu, hatojali Mwenyezi Mungu ni mlango upi wa moto amuingize yauma alqiyama, siku ya Kiyama, atamtosa mlango yoyote. Na kwenda kumalizia maneno haya katika nukuu ya kitabu hichi mpaka mlango uishe. Waman dhahika ala qabri mayiti, anasema na yeyote atakayecheka juu ya kaburi la, lakini ana upana mkubwa wa malipo. Kwa hivyo tuwe makini, tusije tukaona hii halali, hii riziki yoyote nachukua tu, ili jambo lolote nafanya tu, tufanye mambo ambayo yatakwenda kufaidisha roho zetu, yatakwenda kufaidisha miili yetu akhira tunakoelekea. Kwa yoyote atakayekwenda kaburini akaanza kucheka kule makaburini, faka annama katala 60 nabiyan, kana kwamba kaua mitume 60. Si hivyo tu, wakatala ummahu wa abahu, na kamuua mama yake na baba yake. Waman ata khati'atahu wa huwa yadhaku, na mwenye kufanya makosa huku anachekelea. Mtu mwingine anafurahi kabisa anapofanya maasi dakhala nara wa huwa yabki, ataingia motoni huku analia. Waman ataa Allaha wa huwa yabki, kinyume chake, na atakayemtii Mungu huku analia, dakhala aljannata wa huwa yadhaku, ataingia peponi huku anafurahia, huku anacheka. Waman lam yakun fi ziyadatin fi dinihi, na mtu yeyote ambaye hakuwa anataka ziada katika dini yake, anataka kuzidisha kufahamu mambo ya dini yake, fahuwa fi nuqsani min amali, basi yeye ana upungufu katika matendo yake, kuna upungufu katika matendo yake. Waman kana fi nuqsani fi dinihi, na yeyote mwenye kuwa kuna upungufu katika dini yake, falmautu khairu lahu min hayati, bora afe kuliko kuwa hai. Dini inapungua, mtu anaona hamna shida. Imani inapotea, mtu anaona hamna shida. Lazima tutake ziada, maana yake tuzidi kufuatilia dirasa mbalimbali ili tuweze kuelewa mambo yalivyotakiwa mbele ya wana wa chuoni. Wa huwa fi nuqsani min amali. Kwa hiyo mtu kama atakuwa hataki ziada yoyote ya ilmu, hataki ziada yoyote katika dini yake, basi huyu bora afe. Lazima tuzidishe dirasa, tusikilize ibada, tufanye za fardhi na za sunna, tunazidisha. Waman amila bima alima, na mwenye kukifanyia kazi kile alichokitambua, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu atamrithisha, yani atampa Mwenyezi Mungu elimu ya kile ambacho hakijui. Kwa hivyo hivi tunavyovisoma tuvifanyie kazi, na kuna wakati unaweza ukakifahamu kitu kidogo, yani kwa uchache, lakini ukifanyia kazi ndio natija ya kufahamu. Yani isiwe sasa umefahamu alafu umetulia tu. Mtu kafahamu sunna hakuna anachotekeleza, kafahamu hichi hakuna anachofanya. Hapana, tuendelee tukafanyie kazi Ili ilmu tuliyoipata iwe ni kama vile nuru inayotuongoza kwenda kufaulu. Waman atala amalahu, na mwenye kurefusha mipango yake ya matarajio, basi mimi mwakani, miaka 200, mipango ya miaka 300, yote ya kwako utaishi. Lam yakhlus amaluhu, haiwezi kufaulu matendo yake. Miaka 300 mtu anapanga miaka 300, mimi Mungu akipenda basi niwe na hiki na kile. La, panga mipango yako, lakini angalia na wewe umri wenyewe unao umri wa kufikia hatua hizo. Kwa hivyo ndugu zangu, yoyote asiyejali ni katika mlango gani, kupitia riziki gani, anakula tu kitu chochote kile, halali haramu, ajue Mwenyezi Mungu pia hatojali, atakuja kwa level hiyo alipofanya yeye, atamfanyia hivyo hivyo alivyofanya. Mungu hatojali mlango wote, atamuingiza katika milango ya moto siku ya Kiyama. Tuishie hapo inshallah, ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.